Nakimbia nini? Kijana kaenda wapi? Jamani, watu wengine wanajua kuharibu biashara za wenzao. Ananiagiza vitu afu anakimbia. Hii mikosi. Sijui leo kama nitauza.
Haleluya. Amen. Kwa heshima ya Mungu, naomba msimame. Ni wakati wa kwenda kumsifu Bwana. Haleluya. Amen. Tunaomba msimame kwa heshima ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaenda kumsifu Mungu. Haleluya.
Yes. Amen.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba,
Sifa, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba mkae. Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati huu ni wakati wa kumkaribisha mchungaji. Mchungaji, karibu.
Asante.
Piga makofi kwa mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani unajua saa hii nasikia upako.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa sema amina kubwa.
Amina.
Sema amen. Haleluya. Sasa nisikilize. Mahali hapa kanisani tunalo kongamano linaloendelea, na kongamano hili ni kwa ajili ya maombi. Kama uko na Bible, uko na daftari na peni pia, lakini tunao mambo ambayo tutaenda kujifunza katika maombi jioni ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu shika jirani yako mwambie ni saa ya kupokea hii.
Ni saa ya kupokea hii.
Mwambie ni saa ya kupokea.
Ni saa ya kupokea.
Haleluya. Maombi ya kuondoa vizuizi, vikwazo katika ndoa zetu. Tutaenda kusoma neno na then tutaenda kwenye maombi. Leo nitaenda kuombea mtu mmoja mmoja. Haleluya. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 1, tutaanza ule mstari wa pili. Haleluya.
Amen.
Mstari wa pili, Biblia inasema, ukianza Samueli wa kwanza 1 ule mstari wa pili nayo inasema, naye alikuwa na wake wawili, jina lake mmoja akiitwa Hana na jina lake wa pili akiitwa Penina. Naye huyu Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Sasa hapa tunazungumzia hapo, ukianzia pale mwanzo, palikuwa na mtu alikuwa na wanawake hao wawili. Miongoni mwa wanawake hao wawili kuna mmoja alikuwa anaitwa Penina, mwingine anaitwa Hana. Hana amejaliwa kukosa watoto, lakini Penina amejaliwa kupata watoto. Mmoja alikuwa akimcheka mwenzie. Hebu piga makofi mengi tafadhali. Najisikia upako, nataka niache hata kuhubiri saa hii. Niache sasa kuhubiri. Nataka nianze. Sema amen. Kama kuna mtu amekuja na magonjwa hapa yanayayuka saa hii, sema amen. Kama kuna mtu ana uvimbe kwenye kizazi unayayuka saa hii, sema amen. Kama kuna mtu alikuwa amepooza saa hii anapokea uponyaji, sema amen. Sikia nikwambie, kuna kitu Mungu ananisemesha majira haya. Kuna kitu Mungu ananisemesha majira haya. Haleluya. Kuna mtu mmoja namuona hapo nyuma hapo. Binti njoo hapo nyuma, njoo, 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 njoo. Wakati Roho wa Mungu anatembea, piga makofi tafadhali. Haleluya. Please, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Simama hapo dada, simama hapo, simama hapo. Yes. Yes, waangalie kwa mnamwona huyu dada aliyeko hapa mbele?
Ndio.
Hebu piga makofi kwa ajili yake tafadhali. Nimesema maombi yanayoendelea mahali hapa ni kuondoa vizuizi. Ana kizuizi kwenye ndoa yake. Mume wake amewekwa kizuizi. Leo ndo msiba wako unaisha ndani. Kama unanielewa, pigia Yesu makofi. Leo matatizo yako Ndo yanakwisha. Sio mimi ninayekuponya, aliye juu, Mungu mwenye nguvu, aliyeziumba mbingu na nchi, mambo yanakaa sawa. Ndoa yako ambayo imekusumbua kwa muda mrefu, Mungu anaenda kuifanya. Mungu anaenda kuirejesha katika jina la Yesu. Sema amen. So, Mungu anaenda kukufungua saa hii. Mungu anaenda kukuponya saa hii. Sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Bado sijaona watu wanasema amen. Amen. Sasa simama mahali ulipo. Ninapoenda kuomba, Roho wa Mungu ananiongoza baada ya kutoka hapa nyumbani kwenu, tunaenda kuomba Mungu na Mungu ataenda kufanya kitu. Mumeo atarudi, mambo yataenda kama mwanzo, na Mungu atakubariki sana dada, sawa eh? Kwa hiyo usiogope. Sasa piga magoti hapo, piga magoti hapo. Mama mchungaji, tafadhali. Nigeukie huku sasa, nigeukie huku. Geuka huku. Washirika sasa mnaweza mkainua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Inua, tuinue wote tafadhali. Tuinue. Yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, aliyeziumba mbingu na nchi, juu ya harusi naondoa mikosi kila aina ya majini. Mume aliyeibiwa anarejea.
Ah, Hadija. Yaani kiukweli yani na enjoy sana kuwa nawe.
Kwa nini unasema hivyo?
Yaani hata nikiwa zangu kule kazini kule naona kuchelewa kurudi. Yaani si kama naibiwa hivi.
Akuibie nani?
Hmm?
Mimi ni wako, wewe ni wangu.
Hmm. Eti.
Hofu ya nini?
Yaani uamuzi wangu nilikuwa nafikiria najua nifanyaje? Yaani hapa nyumbani sitaki kabisa kutoke. Yaani ubaki hapa hapa ndani kila kitu ni mwenyewe, hata kama watasema tu bwana, oh yule bwana amekuwa na kikombe siku na kichupa, potelea mbali.
Wewe unasikiliza maneno ya watu. Kwa hiyo wewe haunipendi, si ndio?
Ah, mimi nakupenda lakini nasema lisemalo. Sababu kumwacha mtu anatembea tembea hivi rangi kama hiyo yenye mtoto mweupe kama hiyo. Ah, sio kweli.
Kwa hiyo iko ndo nachokuifia wewe.
Eh, naufia mwenzangu, si unajua?
Usijali.
Mm.
Acha hofu.
Niwe na amani.
Kuwa na amani kabisa.
I say Hadija. Yaani unajua siamini. Siamini kabisa.
Ndio uamini? Vipi? Mbona unaangalia sana mpaka unajisikia aibu?
Ah, mnakuwa na amani tu.
Acha kuniangalia hivyo bwana.
Eti.
Mume aliyeibiwa anarejea, maana maombi yanayoendelea ni kuondoa vizuizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ripo sandaria pakasekerebo, in the mighty name of Jesus, out darkness. Giza toka, achia maisha yake huyu binti, achia mume wa mtu, achia ndoa yake. Oh, naona vitu vinachomoka.
Eh? Hadi. Una nini wewe? Hadi.
Be.
Vipi?
Ah, hamna kitu.
Mbona sikuelewi? Au unasikia vibaya nikakupe dawa?
Kuwa na amani.
Basi tuende ndani.
Naona majini yanachomoka, naona nguvu za giza zinachomoka, waliopanga mabaya kwa jina la Yesu.
Hadi. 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 Una nini kwani? Eh? Uko sawa? Twende ndani, twende ndani, twende basi ndani. Sawa. Twende ndani. Mama, mama.
Ropo sakaraba baba baba. Shandaria baba saka. Umefunguliwa binti. Nataka ibada sasa iishie hapa. Baada ya jambo kubwa ili kulifanya Mungu kumfungua huyu binti. Sema amen. Tutaenda mguu kwa mguu mpaka nyumbani tukafanye maombi. Ninaamini Mungu aliye hai aliyemuumba huyu binti ataenda kufanya jambo jipya. Kama unanielewa sema amen. Inua sasa mkono wako juu mmoja, nikubariki, nikutakie baraka za Bwana. Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili na kukupa amani siku zote za maisha yako.
Ikiwa kama katika kongamano hili la maombi yanayoendelea mahali hapa, Mungu ninaomba ukawabariki watu wako hawa, bariki kanisa, bariki kila mmoja aliyeshiriki, hata kwa watu wengine ambao wamekuwa kwa majumbani lakini walikuwa wanatufuatilia juu ya ibada hii kwenye television, kwenye runinga, maana Mungu umetupa vyombo vya muziki, lakini pia Bwana umetufanya kuonekana hewani. Naomba ukawabariki kila moja moja, wabariki sasa kwenye ndoa zao, juu ya tatizo la huyu binti na wengine wakafunguliwe. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kama unaelewa sema amen. Usiondoke bila kumshika jirani yako mkono, sema amena. Mungu akubariki sana. Amen.
Odi. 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 Wenyewe. Asante.
He.
Shikamoo shangazi.
Wewe umesahau nini? Umesahau nini nakuuliza?
Shangazi, nimekuja naomba samahani.
Samahani. Samahani ya nini?
Naomba nisamehe, najua nilichokifanya nadhani.
Unakumbuka maneno ulionijibu nilipokuja kwako? Umeninyali, umenichambua, umenigarauza, ukanijazia watu. Leo hii unakuja hapa, umetumwa?
Hapana, siseme hivi shangazi, nakuomba, naomba unisamehe.
Huyo Lucy leo kazaliwa upya. Si alikuwa ananuka kwako yule? Leo harufu imeisha. Hivi nyewe vijana kwa nini mnakurupuka mnapotaka kuoa? Eh? Mnajikurupukia tu, mnachezea watoto wa watu afu mnawarudisha kama mizigo.
Hapana, usiseme hivi shangazi yangu. Nakuomba samahani sana kwa kilichotokea. Pia naomba hata Lucy uniombee msamaha.
Pia naomba hata Lucy uniombee msamaha. Huyu huyu Lucy. Nisingekuwepo mimi leo ungempata Lucy. Yaani mimi nimlee Lucy, wewe ndo kamvuruge huko afu nirudishie, afu leo uje tena umtake kwa vile kabadilika.
Hapana, sio hivyo shangazi yangu.
Kijana anasikitisha.
Lucy yupo?
Hata kama yupo. Nisikilize. Kwa jinsi ulivyokuja na hiyo hali ulionayo uliochoka choka, kwa mimi nakusamehe.
Asante shangazi.
Kwa mimi nakusamehe, ila sijui Lucy atakupokea vipi. Na hivi ninavyoongea na wewe, Lucy hayupo, ameenda kanisani. Lucy kawa mcha Mungu, Mungu na yeye, yeye na Mungu. Mimi mwenyewe nitaka niende huko huko, ila leo kazi zimenizidi.
Kanisa gani?
Kanisa liko hapo mbele, unapajua Mpizo Pub?
Eh, nafahamu.
Kwa pembeni hapo ukifika utakuta watu wanaimba, wanahubiri, yuko hapo.
Asante sana shangazi yangu.
Karibu mchungaji.
Oh, asante sana, asante sana mama, asante sana. Nashukuru sana. Okay, asante sana. Ndio.
Ba mchungaji, huu ndio mume wangu wenyewe.
Ndio. Okay. Oh, ndo huyu. Ah, sio mgeni kivile sana kwenye macho yangu kwa sababu Mungu amekuwa akinisemesha sana juu yako wewe kupitia mume wako. Na ndio maana mmekuwa hamna amani katika maisha yenu. Kwa sababu wewe ndani yako kuna roho ambazo zimetupwa. Kuna mapepo, majini, kuna maimuna ametupwa ndani yako. Na ndio maana umekuwa unateseka, hauna amani, hauna furaha na mkeo, kwa sababu kuna roho imetupwa. Na watu wengi sana wanalia kwenye ndoa kwa sababu kuna maroho yametupwa ndani yao. Lakini leo ashukuriwe Mungu, baada ya mkeo kuhudhuria ibada ya leo, Mungu akanisemesha akasema, baada ya huyu binti kufika kanisani, tuje nyumbani kwao tufanye maombi. Bahati nzuri Mungu alivyokuwa mwema, tumekukuta na wewe umefika hapa. Kwa hiyo amini, leo Mungu anaenda kuiondoa hiyo mizigo na ndoa yenu inaenda kurejea upya. Sema amina kama unanielewa.
Amina.
Kwa hiyo pepo ambalo limetupwa kwenye maisha yako ni kubwa sana, na watu wengi wanahangaika kwenye ndoa. Hata wewe ndo maana unahangaika. Lakini ashukuriwe Mungu, amenisemesha leo tukiwa kwenye ibada ya maombi ya mwezi huu. Mungu akasema nami kwamba kuna binti anayeteseka na wewe ndo mume wa kwake.
Kwa hiyo tumekuja hapa leo, wokovu umekuja nyumbani mwako, na nataka nikusaidie kama utakuwa upo tayari kumwamini Mungu, kumwamini Bwana, kumpa maisha yako, piga magoti chini na Mungu akutoe hiyo mizigo. Uko tayari? Inua mkono wako juu, funika macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, uliyeumba mbingu na nchi, ardhi na vyote vilivyomo, wewe ambaye uliyemuumba huyu mwanaume na ukampa huyu mke aitwaye Rusi, na siku ya leo Mungu, chochote ambacho kilikuwa kimeingia kwenye maisha yao, siku hii ya leo ninatangaza, maana imeandikwa, alichokiunganisha Mungu mwanadamu na asikitenganishe. Kama kuna wanadamu waliosimama kutenganisha hii nyumba, hii ndoa, katika huyu mwanaume, toka kwa jina la Yesu Kristo. Ndani ya hii ndoa hakuifurahia ndoa yake, hakufurahia mke wake kwa muda mrefu. Leo ninatangaza kuiweka huru hii nyumba, naiweka huru hii ndoa. Achia sasa, achia sasa. Shandariabokosekerie baba saka ropo sekerie momomo ushakariaba. Ninazima kila mishale iliyotumwa na adui, enyi majini, mapepo, achia, achia, mwachie, mwachie mwanaume huyu. Majini, mapepo yalisimama kuitenganisha hii ndoa, ninatabiri leo kupigwa fire in the mighty name of Jesus, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tangu sasa hii ndoa imefufuka, hii ndoa imefufuka kama Lazaro walivyomtangazia ya kwamba Lazaro amekwisha kufa. Siku ya leo ninatangaza hii sasa, hii ndoa imefufuka, inafufuka, inafufuka, maana imeandikwa katika Ufunuo 3 na ule mstari wa 7 ya kwamba tazama, ninao ufunguo, lolote mtakalolifunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa. Leo tunafunga sasa, tunafunga kila ubaya katika jina la Yesu Kristo. Tangu sasa hii ndoa imerejea katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana, na kuanzia leo hii familia imebarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza nikwambie, kuna kitu Mungu ananisemesha saa hii. Zile roho ambazo zilikuwa zimetupwa kwenye maisha yako hautaziona tena. Na kuanzia leo hii familia imebarikiwa. Mmehangaika muda mrefu, hamjapata hata watoto. Mungu anaenda kuwabariki sasa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaenda kufungua tumbo, anaenda kufungua kiuno. Mtazaa watoto na watakuwa vichwa wala sio mkia. Semeni amen. Kama mnapokea semeni amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Basi mimi niwatakie siku njema, niwakaribishe sana ibadani, na kanisa yetu inaitwa PCGG. Ukifika pale sio mbali sana, location ipo karibu sana. Ukifika pale utakutana na kibao kimeandikwa cha kanisa, na pia utakuta namba ya mchungaji iko pale. Basi Mungu ni mwema, karibu sana na Bwana atawabariki sana. Baada ya kusema hayo, mimi naomba sasa mniruhusu niondoke, na Mungu awabariki sana. Oh wow, glory to God. Oh wow, wow, wow. Asante Mungu, asante Mungu. Huyu ndiye Mungu, huyu ndiye Bwana tunayemtumikia. Amen. Amen. Amen.
Asante.
Amen. Amen. Barikiwe sana. Basi mimi naweza sasa kuondoka. Basi niwatakia siku njema na muwe na afya njema.
Amen.
Amen.
Haya, na kwako pia.
Mungu akubariki.
Amen. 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 Amen.
Tunashukuru sana.
Amen.
Haya, asante. Wow.